Yes, it's another beautiful time tena tumekutana hapa hapa Epic TV. Kama unavyojua kabisa Epic TV si ya kikawaida. Mimi ni Twitch na hii hapa ni exclusive ya moto kabisa. Nikukumbushe tu mwaka jana bwana, kuanzia mwaka 2022 kuingia 23 hapa mwishoni mwishoni kuna listi kibao tu ambazo ziliweza kutolewa za wasanii ambao waliweza kuongoza vizuri mwaka 2022 kuingia 23. Ikatolewa listi sijui ya watu gani huko watu gani, lakini nikwambie tu kwenye kiwanda cha burudani hauwezi ukaongelea wasanii, ukaongelea video queens, ukaongelea video kings au ukaongelea madancers au ukaongelea madirectors au ukaongelea upande wote ule ukawasahau bodyguards ambao wao wanakuwa ni watu wa muhimu sana na wenye mchango mkubwa sana kwa wasanii, hutoaga ulinzi ule wa karibu, na kama tunavyoweza kuwajua bodyguards ambao tayari walishaweza kutrain na kuwa wakubwa kama Mwarabu Fighter akiwemo Mudi Mnyama wa Harmonize, wengine wengine kibao tu huko. Lakini leo nakukutanisha na bodyguard ambaye ameweza kuongoza vizuri mwaka 2022 kushika namba 1 pale. Kwa kwanza kabisa, jina lako unaitwa nani labda kamili?
Jina kamili mimi naitwa Hamza Mapuga.
La umaarufu?
Hamza Stone.
Hamza Stone.
Yes.
Wewe ni bodyguard ambaye umeweza kushika namba 1 kwa mwaka 2022, yani bodyguard ambaye umefanya vizuri. Ni vigezo gani ambavyo vimeangaliwa ambavyo mpaka ukaweza kushika hiyo namba 1 kwa mwaka 2022?
Vigezo vikubwa ni uimara wa mtu. Mimi nipo imara, nafanya mazoezi ya design zote. Mimi naruka mashwati japo unavyoniona na mwili wangu. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kwenye swala langu la ulinzi. Mtu yoyote, msanii yoyote ambaye nakuwa naye kwa wakati huo anakuwa yuko sehemu salama zaidi anapokuwa na Hamza Stone.
Sawa, namba 2 alikuwa ni nani? Wewe ulikuwa namba 1, namba 2, namba 3.
Yes, cha kushangaza sijasikia namba 2 wala sijasikia na sijui namba 3 sijasikia. Mimi nimejikuta tu tayari nimetangazwa pale kuwa ni bodyguard aliyofanya vizuri. Sio namba ngapi namba ngapi, ni aliyofanya vizuri.
Kabla kwenda kwenye masuala mengine, wasanii ambao uliweza kufanya nao kazi mwaka jana 2022.
Wasanii niweza kufanya nao kazi. Kwanza kuna watu ambao nafanya nao kazi private.
Okay.
Matajiri tu ambao unaweza kuruka nao. Kuna wengine nimeenda nao South wapi. Namshukuru.
Yani kuachana na wasanii kuna watu binafsi ambao wenye pesa zao private wanakukodi unaofanya nao kazi.
Of course.
Okay. So hiyo ni mojawapo pia vigezo mpaka kuja kuwa huku. Tuanze kwa wasanii ambao uliweza kufanya nao kazi mwaka jana 2022.
Mwaka jana nimefanya na wasanii wengi sana. Nimefanya na Rosary alipokuwa akifungua EP yake pale. Nimemsimamia vizuri, nimekuja nimefanya kazi na Young Lunya na Abby Chams, nimefanya kazi na Angela, nimefanya kazi na Yes, Angela wa Konde Gang pale nimefanya naye kazi.
Angela wa Konde Gang.
Nimefanya kazi na Jux, nimefanya kazi na Mario, nimefanya kazi na Nay wa Mitego.
Ndio.
Wengine siwezi kukumbuka, lakini nimefanya kazi na wasanii wengi sana ambao unaweza Harmonize nimeweza kufanya naye kazi, boss kubwa nimepiga naye kazi. Nimefanya kazi na wasanii wengi.
Sawa, mama, kwa kutuibia tu siri, kwa mwaka jana 2022 kuingia 2023, kwa mahesabu yako ya haraka haraka umepiga mtonyo kama wa shilingi ngapi hivi kwa kazi ambazo umezifanya?
Swala lipo kwenye usimamizi wa mtu. Kwa mfano kama mimi, huu mwaka wote mpaka umeisha nimepiga sana kazi na namshukuru Mungu, na brand pia nazo zinasaidia ili wewe uweze kupata pesa, kwa sababu kuna mabodi wengine unamkuta mtu ana bodi nzuri nini, lakini hana connection ya kufanya kazi. Kwa mfano mimi situmii kile chochote, nafanya kazi kwa uwaridi, pia nazingatia mazingira ya usafi na mtii bosi pale anapohitaji, namuona bana, kwa vitu kama hivyo. Na namshukuru Mungu imekuwa kama ni ajira kwangu, na sikuwahi kukaa nikafikiria kama naweza nikafanya kitu kama hichi. Hii ishakuwa ni business bro.
Kwa hiyo mwanangu, wewe kwa mwezi kiwango chako kidogo cha chini ambacho unaingiza pesa
Niliingiza milioni 4 na kama laki tatu.
Milioni 4?
Kama laki tatu.
Okay.
Yes.
Biashara ikiwaga mbaya kabisa inakuwa kama shilingi ngapi?
Biashara ikiwa mbaya sana kwa upande wangu mimi kwa mwezi naweza nikaingiza kama laki tisa. 8. Hiyo biashara ni mbovu bro. Yaani hapo nimeitwa labda mara 4 au mara 5, kwa sababu mimi nikiitwa nikitoka. Of course, kwa sababu kuna na matajiri wangu ambao wako private, nikitoka naye bana tunataka tutoke twende wapi South, twende wapi nini, si unajua zile. Kwa hiyo ile pale unaweza ukashangaa ukaenda naye ukarudi mtu akutia mshindo laki tano, sita, saba. Umeona? Kwa wasanii ambao wananiita mimi, yani wasanii wote ambao unaona mimi wananiita mimi kulingana na jinsi ya nilivyojitafuta mpaka nimefikia mpaka hatua hii. Mimi natoka kuanzia na laki na nusu mpaka laki mbili.
Mbona kama wewe bei unazonitajia kama kubwa sana hivi, lakini mimi nilisikiaga hivi, sio kama kuna nini nakupanga kweli, nilisikia kwamba Mwanangu, yani kama uko una event nini unawahitaji wale mabodyguard, wewe andaa kama shilingi 90,000, yani pale unatoa 15,000 15,000 kwa kila bodyguard. Hii ikoje?
Ah bro, sio kweli. Sio kweli. Na kitu kingine naweza nikasema, ndio maana nimekwambia tunakuwa tunatofautiana. Kuna mtu mwingine yeye ni body. Sawa, mlevi, ajitambue, ajielewi. Sawa. Kazi kama hizo unaweza kushangaa akapata hata shilingi 20,000, 5,000, akanywa tu pombe ili mradi ya biashara imeisha.
Ah, kwa hiyo kuna mabodyguard pia 15,000 na 20,000.
Wapo ambao hawajielewi, wapo ambao hawajielewi. Bro, mimi mwili nimeupambania, nimetoka mbali, nimepambania. Mimi kwa siku lazima nitumie maziwa lita 1.5. Sijui umeelewa eh? Kuna ma supplement tunatumia. Kuna muda wangu mwingi naupoteza naingia gym, na sio gym rock, naingia gym kubwa zile ambazo kwa siku labda shilingi 10,000, na ndio gym ambazo nazitumia mimi. Kwa hiyo ina maana haiwezekani nikawa natumia pesa nyingi hizi alafu wewe ukaniita tu alafu ukaja ukanipa 15,000. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja.
Msanii gani ambaye unakumbuka kazi yake ilikuwa da kweli ile nilichukua kiwango kidogo kweli, lakini huenda ulimfanyia kiushikaji au uliridhia au ilikuwa kishingo upande, lakini ulifanya. Ana ilikuwa kweli kiwango kidogo.
Jux.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Sikuridhika sana, alinipa kama 130,000.
Ah, wewe peke yako. Na mlikuwa bodyguards wangapi?
Tulikuwa kama mtu 6 au 7.
Katika 130,000, yani kwamba ilikuwaje mpaka ukalipwa 130,000 ndo alikukubalia au mlikubaliana vingine katika kulipa kaja kukulipa 130,000?
Hiyo inategemea na kila mtu jinsi anavyoitwa. Kwa mfano mimi naweza nikapewa kazi nzima pale. Kwa mfano kama Jux alikuwa anazindua albamu yake, si unakumbuka kama miezi miwili nyuma, kama nakumbuka. Sasa ile kitu huwa inategemeana. Kwa mfano anaweza labda akanicheki mimi. Sio anaweza, alinicheki mimi. Bana, naomba nitafutie bodyguard kama wa 5 au 6. Sawa bana, pesa yangu mimi, bajeti yangu ni kiasi kadhaa. Sawa. Sasa mimi ndo nitajua mimi nawalipa vipi wale pale. Lakini mimi cha kwangu kwa sababu mimi ndo admin. Kwa hiyo mimi najiwekea mazingira yangu. Yeah.
Na katika wasanii kufanya nao kazi kuna changamoto na imani nyingi ambazo mnazozipitia. Huenda katika upande wa malipo. Kwa haraka haraka bodyguards mnakuwa mnapitiaga changamoto gani? Kwanza kuachana kwenye upande wa malipo, hata katika ufanyaji kazi pale. Changamoto gani ambazo bodyguard huwa mnazipitia sana kipindi mnapofanya kazi na wasanii? Tuachane na watu wenda private hawana ile population kubwa, hawa wasanii.
Changamoto tunapitia kubwa sana bro. Changamoto yani tunakutana na changamoto kubwa kwa sababu unaweza kukuta labda msanii kakucheki bana, kashalewa nini? Sikia wewe, umeona yule demu yule? Demu tuondoke naye yule. Umeona demu tuondoke naye yule pale, nini hivyo yani. Alafu unaweza ukashangaa ukaenda kwa yule mtu mwenyewe ambaye yeye tayari msanii kashasema uondoke naye. Haelewi, hana nini wala nini, yani haelewi. Alafu bosi kashasema wewe sikiza yule demu nini? Si unaona vile? Wewe tuondoke naye. Bodi fanya mazingira basi. Sawa bana.
Kwa hiyo mazingira pale wewe inamaanisha uende kufanya kwa nguvu, yani umteke yule mtoto mutembee.
Swala linakuwa sio hivyo sana, sio kumteka kwa sababu lazima mliziane kidogo. Kwa sasa mimi ndo nakwenda kumapproach yule mtu sasa.
Ah, unakuwa kama wadi fulani.
Badala ya msanii. Yes, mimi ndo yeah, lazima uishi.
Kwa hiyo wasanii hizo tabia wanazo sana, nikifika maeneo nini wa body fanya mchongo mtoto yule.
Kawaida sana. Hizo ndo changamoto kubwa ambazo huwa tunakutana nazo.
Yaani kwamba sometimes unakuwa kwa nini inakuwa changamoto kwako? Si unaenda kumwambia tu bwana kwa nini inakuwa changamoto? Inakuwa nje ya kazi yako au inakuwa
Kwanza ile inakuwa ipo nje na kazi yangu. Alafu kitu kingine, sio kila mwanamke unamkuta kwenye mazingira labda ya baa na kunywa na nini ni malaya. Hapana, kuna watu wengine wanatumia tu na pesa zao nini na watu wanajielewa. Alafu sio kwamba kila mtu anamshobokea msanii bro. Umeona? Sio kila mtu hawezi eti oe sijui ni Marioo, sijui Jux, sijui nani. Hapana. Kuna watu wengine bro hawashobokei. Yaani kwamba bana chukua ile dem tuondoke naye. Alafu unasogea pale katika mazingira. Sasa boss kashasema mzee wangu, alafu baadaye alafu kazi haijaisha unajua.
unalinda kibarua?
Wakati huo kazi haijaisha, unajua unategemea kwamba kazi iishe baadaye nini ndio ulipwe. Kwa hiyo ipo ndani ya kazi. Sasa unajua ile mtu anakwenda bana, mambo vipi bana? Bana Marioo bana amesema bana mazingira bana vipi mnaweza mkaondoka? Umeona? Marioo ni nani? We koma, we vipi? Wewe jielewe, takuitia polisi. Kwa hii ni changamoto, yes, nishakutana nazo.
Wewe ushakutana nazo hizo nyingi. Alikuwa msanii gani?
Alikuwa Kayumba.
Ah, Kayumba. Mwanangu tufanye mchongo mtoto.
Toto ile pale. Hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo ishakutokea kwa upande wangu. Halafu katika mazingira kule kuna kule nini? Kwani yeye nani? Yeye nani?
Yaani kwamba mwisho wa siku usipokamilisha unaweza usilipwe pesa yako wewe bounce.
Hapana, pesa nalipwa lakini si unajua bro, lazima utengeneze uchawa fulani hivi. Kwamba yani msanii naye akatengeneza mazingira fulani kwamba bana mimi nikioga na Hamza Yule mimi anipingage afu mwana sana huaga anasababishia mazingira fulani. Afu kuna wasanii wengine bro domo zege. Usione tu wasanii wana hit wanafanya, wengine wana domo zege bro. Wanategemea majina yao ulionayo. Yaani kwamba kila kitu mimi nikizungumza basi kinaweza kikaa sawa kwa sababu mimi ni fulani.
Aise, poleni sana mabodyguard, hiyo changamoto nilikuwa sijui. Sasa turudi kwenye malipo huku. Kwenye malipo wasanii wanakuwaga vipi? Kwa sababu wasanii na kesi zao nyingi sana kwenye mambo ya kulipa wanakuwa wana sita sita fulani hivi. Yaani unajua kwenye kuku approach wanakutia maneno unaingia kingi mwenyewe, lakini kwenye kulipa wanakuwa na matatizo matatizo, ukitoa wasanii kidogo waliofanikiwa fanikiwa. Kwako wewe vipi? Tuongelee wewe Hamza kama Hamza Stone. Kwenye malipo ushakupitia changamoto yoyote kwa hawa wasanii unapofanya nao kazi? Na unakuta mtu umemlinda kweli mpaka umemaliza kazi kwa usalama mkubwa zaidi.
Changamoto ziko, changamoto zipo bro. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano kama siku moja mimi nakumbuka nilikuwa na Kayumba. Kuna sehemu nilimpeleka.
Kayumba Sose msanii.
Sehemu nilimpeleka. Nimeenda naye kule kule nini fresh. Mwisho wa siku tumemaliza kazi tunarudi, afu ile anakuambia bana chukua teni kwanza ili nini, alafu tutazoza baadaye nini, si unajua
Ambapo makubaliano yenu yalikuwa ni shilingi ngapi?
makubaliano yalikuwa ni 80,000 kama sikumsei. Nakumbuka siku nikufanya, yani niliconfirm naye kama shilingi 80,000. Yeah, kwa sababu ilikuwa ni short time, yani ni muda mfupi. Yeah, kwa sababu sisi huwa tunachukua pesa kulingana na muda ambao kwa sababu msanii unaweza kushangaa kuna mwingine unaweza ukakesha naye, kuna mwingine tu bana nipeleke tu Clouds mara moja pale chap narudi tunafanyaje tunaondoka. Si unajua zile. Kwa hiyo inategemeana. Kwa hiyo zile short time hizo unaweza kuchukua 70, 50 hivyo.
Kwa hiyo ikawaje wewe na Kayumba? Baada ya kukupa 10,000 alikuja kumalizia ile deni lako au ilichukua muda gani, kilitokea nini?
Wasanii wana tabia moja. Wanatutegemea sisi kuwa brand yao. Unajua msanii yote sasa hivi anavyokuwa anatoka na bodyguard, sisi tuna heshima zetu bro.
Na mna hapa sana brand.
Tunawapa sana brand.
Yaani ukiona mabodyguard hivi ukiingia mtaani yani wewe brand.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo wasanii huwa wana tabia hiyo kwamba mimi na jina, mimi ni fulani, sawa bana. Wakati wa kukupigia simu zile, bana fulani uko Hamza uko wapi? Bana mimi niko mazingira home. Vaa chapo basi tukutane sehemu fulani. Bona bana. Vipi sasa mazingira fresh, system nini? Poa basi fresh basi. Yaani inakuwaga hivyo, yani pale mnapokuwa mnaanza kazi, simu zinalia unyama tu. Fresh tunamaliza, lakini ukishamaliza kazi ameshaonekana kwenye sehemu zake zile alizokuwa akihitaji, ameuza, ameumiza. Si unajua zile nini? Hasa kwenye malipo huku nyuma ya pazia inakuwa shida sana baadhi ya wasanii wengine.
Kwa Kayumba wewe ilikuwaje?
Mimi ilikuwa mtihani kidogo kwa sababu tumemaliza kazi pale nafika pale, bro, basi wewe kimbizana hii.
Shilingi ngapi ilikuwa?
10,000.
Usiku hiyo.
Bana nauli kwanza kesho tutamalizia. Lakini bro, si labda tupasi kuzungumza sana hapo, si unajua.
Alikulipa lako
Bro, mimi nilipata lakini kwa shida sana.
80,000 yote alikulipa.
Hapana, ikukamilika tu 60,000 tu.
Alishia 60,000.
Nami sikutaka kumpigia tena simu wala sikutaka kuongea naye chochote.
Wewe unamaanisha bado mpaka sasa hivi unamdai 20,000 Kayumba.
Na sihitaji hata kufanya naye kazi.
Msanii gani ambaye unakumbuka umefanya naye kazi na umeenjoy na alikulipa hela yako fresh kabisa, yani unatamani gani hata umfanyie kazi bure huyo, yani hata iweje?
Harmonize.
Harmonize.
Yes.
Ilikuwa kama shilingi ngapi?
Harmonize alitulipa, tulikuwa tu kama 9, kila mtu alipwa laki laki.
Kwa nini hiyo uliipenda yani? Kwa Jux umesema ulipo 30,000 ukulizika, lakini Harmonize kakupa laki tu ukaona ni hela fresh kabisa.
Afu ilikuwa short time.
Ni muda mfupi.
Ni muda mfupi.
It means kwamba hiyo ingekuwa ni huenda muda uliofanya na Jux ilikuwa hela kubwa sana.
Yeah, ni kweli. Yeah, yani ilikuwa ni muda mfupi sana na tukachukua mikwanja. Afu kilo safi. Kwa sababu gani? Kuna watu wengine wanashimbo bodyguard kwa sababu msanii kama Harmonize ni msanii ambaye kashaenda, ni msanii mkubwa sana, ana vita, umeona bana. Kwa hiyo anapokuwa yupo na sisi anakuwa yuko sehemu salama zaidi. Kwa sababu gani? Ile vita, unajua jamaa na vita eh? Usalama ni mdogo sana. Kwa hiyo anaheshimu bodyguard.
Au sio?
Yeah, anaheshimu bodyguard.
Vigezo gani ambavyo mnaambiwaga bwana nyinyi, mimi napanda pale stejini, sitaki kuona hichi, kuona hichi, kuona hichi. Yaani ni vitu gani ambavyo nyinyi mnakuwa mnasimamiaga kwenye akili yenu bodyguard kama bodyguard kumlinda msanii akiwa stejini? Kwa sababu kuna tabia ambayo inaonekanaga. Mabodyguard mnasukuma sana watu, mnawapiga, hamjali ni nani au ni nani. As long as kaonekana tu amepanda stejini, mpaka sometime msanii huenda akawa anawaambia muacheni msimpige, lakini wasanii washalalamika sana kwenye mastage, msiwapige, msiwapige, ile bodyguard waacheni. Mnakuwa mnatumiaga vitu gani sana katika kuwalinda wasanii wakiwa stejini?
Unajua swali liko hivi. Wasanii sawa wanasema msiwapige, msiwapige, lakini sisi changamoto ambazo tunakutana nazo chini ya ile stage bro ni changamoto kubwa sana. Wauni wengi sana.
Wahuni wengi sana. Kwa hiyo utakuta mtu yuko chini pale lakini anabisibisi kashikilia. Umeona bana? Alafu unapokuwa labda kama msanii umeandaa labda show yoyote au tamasha lolote. Umeona bana? Kwa wasanii ambao tayari wameshakwenda. Wale wanakuwa kidogo wana vita. Kwa hiyo sio kila mtu aloingia pale labda ni mshabiki ambaye anaweza akaenjoy msanii akaperform fresh akaenjoy nini, hapana. Kuna wengine pale wanakuwa wapo tu kwa namna yao, wengine kuharibu show, tamasha liishie katikati.
Sasa nyinyi mnakuaga na ile ya kuwasukuma au kuwapiga, yani mnatumia nguvu zaidi. Yani mtu anakuwa anaona sasa hapa si bora bodyguard labda angezuia tu kwa mkono hivi angemshusha taratibu, lakini mtu kapanda stejini kapigwa push afu unajua mkono kweli wa bodyguard kaenda kule. Kwa nini inakuwaga vile?
Sisi ile wote tunatengeneza.
Yaani kwamba mnaambiwaga wewe akipanda tu piga teke, piga ngumi.
Hapana, unajua swali lipo hivi. Unapokuwa umeingia kwenye tamasha, yani mashabiki wanakuwa ni wengi sana. Afu bodyguard utakuta msanii kalipa hela ya bodyguard labda 9, alafu utakuta hapo kuna mashabiki kibao. Unajua tunafanya vile kwa sababu gani? Tunawatia hofu. Yaani kwamba ukisogea tu pale mwanangu unakula. Kwa hiyo ina maana tunajitengenezea mazingira kwamba wasituzoee. Lakini wale wakisema kabisa kwamba wanakuja hatuwezi kuwatoa.
Mimi na imani kuna ambao umeyajua, huenda ulikuwa uyajui. Na nimekuona upo karibu sana na lebo ya Konde Gang. Sijajua ni kitu gani ambacho kipo na maana utatuambia. Ulishakuwa nami ni bodyguard wa Anjella kipindi upo Konde Gang official. Ilikuwaje? Bado upo Konde Gang tangia ameondoka Anjella au ikoje?
Mimi nilikuwa na Anjella. Na Anjella sasa hivi kama unavyofahamu kidogo, amesogea sehemu yake nyingine na kwenda kupambana na mambo yake mengine. Swala si kama limekwisha. Bosi anapokuwa anahitaji bodyguard, yani zaidi ya watu 5, 6 na kuendelea, lazima na mimi nakuwepo.
Kwa hiyo Anjella pale ulikuwepo kwenye event zake anatoka huku na huku nini na nini. Uliposikia Konde ametoka Konde Gang, wewe ilikuwaje kwako? Kwanza ulipa hiyo habari ulivyoisikia ulichukuliaje na ulikuwa hali gani na hata mwendelezo wako wa kazi ulikuwaje?
Unajua mimi nilivyoanza kusikia skendo zile kwamba kuna dalili zile, anaweza akatoka Konde Gang pale Anjella nini, afu ukitegemea ndo kibarua bro. Si unajua tena kwamba sasa kama atatoka itakuwaje? Afu mimi ndo mazingira pale. Na sio tu kwamba yeye kuwa pale, mimi mwenyewe kwanza ile lebo naielewa. Unajua mimi na tattoo paka Konde Gang.
Usiniambie.
Bro, mimi nina tattoo ya Konde Gang kwa sababu gani? Ya, hivi vitu sijui labda kama nakosea au labda
Kwa hiyo ndo kitu kikubwa ambacho kinakuumiza wewe Anjella kwanza kuondoka Konde Gang, it means kwamba wewe utakosa kazi Konde Gang, sio tu Anjella kuondoka.
I say so tu yeye kuondoka. Yani
Ulipata wasaa kuongea naye Anjella kumbembeleza labda usiondoke au na hivi na hivi, au ukaribu wenu ulikuwa hampo ukaribu?
yule ni best yangu. Unajua mtu ambaye unafanya naye kazi ni mtu wako wa karibu sana. Mtu ambaye unamlindia usalama wake wa maisha yake ni mtu ambaye ni mtu wa karibu sana. Kwa
Ulimfuata Anjella ukamuuliza labda na tatizo, labda akakwambia?
nijaribu kumuuliza labda vipi ndugu yangu, mbona kama kuna tetesi nazisikia unataka kutoka hapa?
Alikwambiaje?
Aliniambia ya na natoka kweli kwa sababu hizi issue hizi ni biashara na hii ni mikataba ina mwisho. Kwa hiyo mimi mkataba wangu umekwisha, kwa mimi nimemaliza, nasogea sehemu nyingine.
Alikwambia anaenda wapi?
Hakuniambia sehemu anapokwenda, lakini aliniambia surprise ya ataniambia kwamba ni sehemu gani.
Yaani kuna lebo nyingine ambayo anaenda.
Aliniambia mimi natoka, nimemaliza mkataba wangu Konde Gang, lakini sehemu yoyote nitakaposimama basi nitakucheki, tutawasiliana, kila kitu kitaenda sawa.
Wakati yupo Konde Gang unafanya naye kazi, unamlinda as a bodyguard. Kuna kipindi ulishawahi kumuona hivi na kama ujauzito hivi?
Ujauzito, swala la ujauzito limekuja kusikika tayari ameshatoka pale.
Na kwa kumalizia malizia tu mwanangu Hamza, nimeweza kukuona na msanii mpya wa Nandy. Sasa nikajiuliza uko pale kama bodyguard, lakini kwenye baadhi ya comment na maswali ya waja nikaanza kusikia kwamba kama unatoka una ukaribu naye hivyo wa kimahusiano na Yami, kama sikosei, Yami si ndio?
Hey, Yami.
Mlionekana mpo supermarket pale mnafanya shopping. Sasa nikajiuliza kama ni bodyguard imekuwaje, yani kama ni mtu fulani ambaye uko naye sasa ikoje hiyo mtu weke wazo?
Yami ya labda unajua labda nizungumze kitu kimoja.
Ukiangalia mtoto bado mpya kabisa.
Mimi nifanya kazi na Nandy.
Okay.
Nifanya kazi na Nandy. Kwa hiyo yule ni boss wangu. Yule mimi ni boss wangu na amefungua lebo yake hapo juzi kama umesikia, African Princess.
Ndo msanii mpya yule.
Na yule Yami ndio msanii mpya Wa ile lebo. Kwa hiyo mimi pale bado ni familia. Kwa hiyo Yami yupo kwenye familia yetu sasa hivi. Kwa hiyo mimi pale ni nyumbani.
Wewe una mahusiano naye yule ya kimapenzi?
Hapana.
Au ile video ilikuwa tatizo, ilikuwa issue gani?
Surprise, kuna ngoma inakuja mtaiona.
Mimi najiulizaga swali moja. Hivi hawa mabouncer hawa wakiingia ulingoni kwa mfano waanze kuzikunja, wanaweza kupigana kweli? Hivi mwanangu, nyinyi mnasikiaga bwana, nyinyi miili tu kwenye mambo ya ngumi hapa mnakuwa sio wepesi wala nini. Ngumi ngumi zinaruka.
Bro, zinatoka vizuri sana.
Kweli?
Ah, zinachomoka.
Yaani nasikiaga nyinyi mna mishipa tu misuli ya kuzuia watu nguvu nini ile, lakini hapa fasta fasta uongo.
Ah, zinachomoka bro.
Hivi kwa mfano nikakuombea pambano na Mandonga, unaweza ukamkalisha?
Ah bro, usimtaje yule mama yule.
Eh?
Ah no, usimtaje.
Wewe Mandonga unamuita mama?
Ah wewe. Sasa Mandonga afanya nini sasa hapa? Mandonga afanya nini? Mandonga anapigana trenzie kule kwenye box ile hey, hivi. Aisha kupambana na Bangsa. Anajua mzigo wa Bangsa yule. Mwambie guse nani mzigo wa Bangsa. Mwanaume asimame pale mwenge pale kama Mandonga mwanaume. Huyo Mandonga kwa wanawake tu huko. Bro, usizungumzie Mandonga bro.
Hebu niaminishie hili. Hamza Stone, hebu mfikishie ujumbe Karim Mandonga. Wewe ni bodyguard wewe.
Bro, mimi ni Bangsa.
Mwambie Mandonga yule pale.
Mandonga. Nakusikia sana we mama. Baba, usijaribu mziki wa Bangsa. Ushakupiga na Bangsa wewe? Mziki wa Bangsa ni mwingine. Usione mnalukaluka tu huko. Yeah. Baba, usije kugusa na huu mziki wa Bangsa. Utakuja ule Phantom. Unajua Phantom? Msiguse. Usimguse Bangsa bro, utakuja uchakae. Kama wewe mwanaume, njoo jaribu sekunde 15 kunyooshe mimi usipozaa.
Bwana mimi nasikiaga bodyguard bwana, hao ngumi nini mwili tu bwana, ukimtekenya kidogo tu eh. Kamtilia maneno Mandonga. Ya kwangu ni hayo tu. Mimi ni Twitch kutoka Epic TV. Till next time mwanangu, usisahau kusubscribe na vitu vingine viweze kuendelea pale. Eh bwana, unyama ni mwingi, si kikawaida.
Yule mama tu.